Kesi nyingine, hii ni kesi namba 71 ya mwaka 2021 ilifunguliwa katika mahakama iliyoko wilaya ya Kilombero dhidi ya Bwana Fadhili Ramadhani Maleta. Huyu ni msimamizi wa kituo cha TANESCO, naye aliomba rushwa ya shilingi milioni 14 na alipokea. Na aliomba kwa sababu alimwambia yule mwananchi aliyehitaji huduma kwamba atoe hiyo pesa ndipo aunganishiwe huduma hiyo. Kama ambavyo tunafahamu mahali mahali wananchi wanakuwa wanalalamika kuhusiana na ucheleweshaji wa upatikanaji wa huduma hizi, lakini wanapokuwa watendaji kama hawa, basi matokeo yake yanachelewesha huduma, lakini kumbe wanatumia mwanya huu kujipatia faida binafsi. Na lililo kubwa tunaloliona sisi kwetu mkoa wa Morogoro ni utayari wa wananchi kushiriki nasi, kwa sababu tunapozungumzia utendekaji wa kosa tunachohitaji ni ushahidi, na yako mazingira ambayo kabisa unampata yule dereva anaweza akaja hata akaleta malalamiko, tupige hatua ya pili kwa ajili ya ushahidi. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Utayari wa wananchi kushiriki kwa ajili sasa ya kuufanya ule ushahidi uwe na maana na kusimama kwenda kuutoa mahakamani pale itakapobidi kwamba tumefika mahakamani. Lakini hatujaliacha tu, na ndio maana tumesema katika mkakati wa TAKUKURU unaotembea tumeona ni muhimu tuwashirikishe wenzetu wa jeshi la polisi, hususan katika hicho kipengele pamoja na vingine, lakini hili zaidi, ili kuona wao wenyewe kwa namna yao wanafanyaje, tukiamini kabisa kwamba wana uwezo mkubwa, wakiamua kufanya hili jambo liishe inawezekana.